Wote mnaosapoti ushoga na usagaji, niwaambie tu, ushoga na usagaji sio haki za kibinadamu. Mtu anayefanya mambo kama hayo, adhabu yake anastahili kuuawa. Hata sheria zenu zimesema inatakiwa afungwe kifungo cha maisha. Kwa nini mnashindwa kuiangalia hayo? Wewe unayeamini Biblia, amini Biblia kweli kweli. Hicho ni kitendo kibaya, kinatakiwa kikemewe, hakifai katika jamii. Ushoga na usagaji haufai katika jamii, inatakiwa ukemewe peupe, mtu asimame aongee kwamba watu wanaofanya kama hayo inatakiwa waadhibiwe. Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninakuja kwa mada moja inayohusiana na ushoga na usagaji. Ushoga na usagaji. Lakini niliongelea huko nyuma kwenye klipu ya kwanza kwamba ushoga na usagaji sio haki za kibinadamu. Ushoga na usagaji ni machukizo mbele za Mungu, ni uvunjifu wa maadili. Ndivyo nilivyoongea huko nyuma kwamba hizo sio haki za kibinadamu, ni uovu mkubwa sana na ni uvunjifu wa maadili. Na nikaeleza kwamba ushoga na usagaji, amini kwamba ndoa za jinsia moja ni moja kati ya maovu yaliyoleta hasira ya Mungu kwa wanadamu. Mungu akaamua akikatilie mbali kizazi kama hicho au mataifa kama hayo yaliyokuwa yanajihusisha na ushoga na usagaji. Ilimfanya Mungu hasira yake ipande na iwake sana, akaamua akikatilie mbali kizazi kinachojihusisha na uovu kama huo. Ukiangalia hata wana wa Israeli wakati wanaenda kuilisi nchi ya Kanaani, moja kati ya maovu ambayo Mungu aliamua yakatilie mbali yale mataifa yaliyokuwa yanaishi katika makabila yaliyokuwa yanaishi katika taifa lile la Kanaani, katika nchi ya Kanaani, ni pamoja na uovu huo wa ushoga na usagaji. Nitakusomea katika maandiko hapa na katika Biblia, utaelewa jinsi uovu huu ulivyo mbaya na ni chukizo mbele za Mungu. Lakini kitu ambacho kimenifanya nije tena kwa mara nyingine hapa ni kuhusiana na kiongozi mmoja wa chama cha upinzani cha Chadema, anaitwa GODBLESS LEMA. Nilimsikia alipokuwa akihojiwa na vyombo vya habari. Yeye alishindwa kufafanua na kutoa tamko la mwisho kuhusiana na ushoga na usagaji alipoulizwa, wewe unaamua nini kuhusiana na ushoga na usagaji? Lakini alichokuja kunishangaza kabisa aliposema kwamba ninaamini katika Biblia, lakini akashindwa kueleza Biblia iliamua nini au imetoa adhabu gani kwa mtu anayejihusisha na ushoga na usagaji, amini ndoa za jinsia moja, watu wanaojihusisha na kitendo hicho cha uovu cha ushoga na usagaji, Biblia imetoa adhabu gani? Alipoelezwa yeye akashindwa kueleza, akashindwa kutoa maelezo ya watu wanaojihusisha na ushoga na usagaji wanatakiwa wachukuliwe hatua gani. Alishindwa kueleza kitu kama hicho. Kilinishangaza sana, na anasema anaamini katika Biblia, lakini alichokuja kuongea kitu kingine ambacho ni kufuru ya ajabu sana kwa watu sisi tunaoamini Biblia. Kumuona mtu akiwa anaongea kinyume hivyo, tunaona ni kufuru ya ajabu sana. Aliposema kwamba mimi nikikuona wewe unayetaka kumuua shoga au mtu anayejihusisha na vitendo vya ushoga na usagaji, mimi nitakupinga, nitakupinga wewe. Na anasema naamini katika Biblia. Manake unavyompinga yule mtu anayetoa adhabu kwa kiumbe au kwa watu wanaojihusisha na ushoga na usagaji, manake unaipinga moja kwa moja Biblia. Biblia imesema nini katika watu wanaojihusisha na ushoga na usagaji? Hebu tusome Tusome katika Biblia tuweze kujua, afu tumuelezee huyu mtu huyu GODBLESS LEMA anayesema anaamini katika Biblia, afu tena anasema kwamba mimi nitakupinga wewe utakayetaka kumuua, utakayetaka kutoa adhabu kwa mtu anayejihusisha na ushoga na usagaji. Na akasema kwamba mimi sipendi dhambi, dhambi ni mbaya, lakini anashindwa kujua kwamba ushoga na usagaji nao ni dhambi. Sasa hebu tusome Biblia tuone Biblia imetoa adhabu gani kwa watu wanaojihusisha na ushoga na usagaji. Tuanze katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 20 kuanzia mstari wa 13, au tusome mstari wa 13. Tusome mstari wa 13 sura ya 20 Mambo ya Walawi. Anasema kwamba tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa na damu yao itakuwa juu yao. Hakika watauawa. Kwa Biblia inatoa adhabu kwa mtu anayejihusisha na ushoga na usagaji, manake auawe. Hilo ni chukizo. Na ukiangalia vizazi vilivyopita, ukisoma Biblia, wewe unayeamini katika Biblia, Biblia imetoa adhabu ya mtu anayejihusisha na ushoga na usagaji auawe, aondolewe katika kizazi, aondolewe katika kizazi cha watu wanaoishi katika dunia hii, auawe kwa sababu hayo ni machukizo. Wewe unainuka kusema kwamba mimi nitakupinga utakayetaka kumuua mtu anayejihusisha na ushoga na usagaji, au utakayetaka kumuua shoga, mimi nitakupinga. Na unasema unaamini katika Biblia, manake unaipinga na Biblia iliyotamka kwamba auawe mtu anayejihusisha na ushoga na usagaji au shoga. Shoga inatakiwa auawe. Imeongea hapa katika Mambo ya Walawi. Tusome tena katika Walawi hiyo hiyo, Walawi hiyo hiyo, Walawi 18 mstari wa 22. Walawi 18 mstari wa 22 amesemaje? Anasema usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo, ni machukizo. Kwa hayo ni machukizo mbele za Mungu. Kama Mungu anatoa adhabu, anatoa adhabu kali ya kuuawa huyo mtu anayefanya ushoga, manake wewe utakayepinga, utakayekuwa unapinga adhabu ya shoga kuuawa, manake unapingana na Mungu, pia unapingana na Biblia, kwa sababu aliyeongea hivi ni Mungu. Mungu mwenyewe ndo anatoa maagizo, anawapa maagizo wana wa Israeli ambao walikuwa wanaenda kuimiliki ile nchi. Na kuna mahali ameongea kabisa, anasema kwamba ninawapeleka katika ile nchi ya Kanaani, mkakiondoe, mkawaondoe watu wote wanaoishi mle, ni kwa sababu wamefanya machukizo, na moja ya machukizo ni pamoja na hili la ushoga na usagaji. Hilo ndo lilofanya Mungu akikatilie mbali kile kizazi au wale watu waliokuwa wanaishi katika nchi ya Kanaani, akaona wapeleke watu wenye haki wakaimiliki ile nchi, wawaondoe kabisa wale watu wanaoishi mle, kwa sababu wamefanya machukizo na wametia unajisi nchi ya Kanaani. Wewe ni nani unayesema kwamba nitakupinga utakayetaka kumuua shoga? Hapo lazima tutie shaka. Mimi mwenyewe natia shaka. Ninajua kabisa kuna lengo, kuna kusudi unalo. Wewe ulikotoka huko nje, una kusudi, umetumwa wewe. Wewe umetumwa, sio bure, umetumwa. Umetumwa ili kuja kuleta uchafu katika nchi ya Tanzania. Umetumwa ili kuja kuleta laana katika nchi ya Tanzania. Vipande 30 vya fedha vinakusumbua. Vipande 30 ulivyopewa huko na miungu yenu, na miungu yako na wazungu huko ulikotoka, ndivyo vinavyokusumbua. Unataka kuja kulileta taifa la Tanzania katika laana kubwa, ambayo hiyo laana inaweza ikasababisha adhabu kubwa ya Mungu. Unaweza ukatufanya tukaingia kwenye adhabu ya Mungu. Utasemaje unaamini katika Biblia lakini unapingana na haya maagizo ambayo Mungu ameagiza au adhabu ambayo Mungu ameitoa kuhusiana na watu wanaojihusisha na ushoga na usagaji? Tusome tena katika andiko lingine, katika Mwanzo sura ya 19, Mwanzo 19, Mwanzo 19 kuanzia mstari wa 5. Mwanzo 19 mstari wa 5 anasema, wakamwita Lutu Labda tuanzie mstari wa 4 tuelewe maana. Hata kabla hawajalala, watu wa mji, wenyeji wa Sodoma, wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu, wakamwambia, wa wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Uwatoe kwetu tupate kuwajua. Uwatoe kwetu tupate kuwajua. Manake kuwajua, walale nao, wafanye nao ushoga, walale nao kinyume cha maumbile, kwa sababu wale vijana na wazee ni wanaume hao, na waliokuwa wamekuja katika wageni wa Lutu nao walikuwa ni malaika wanaume wale, kwa walikuwa wanataka wajue. Kwa hii inatoa tafsiri kwamba ule mji wa Sodoma na Gomora ulikuwa umejawa na chukizo kama hili. Hiki ndo kilio ambacho kilikuwa kinasikika mbele za Mungu. Mungu akashuka mwenyewe akawatuma malaika zake waje waangalie, je, hiki kitendo kiovu, je, ni kweli hiki kilio ambacho ninakisikia huku juu ndivyo kilivyo? Kwa alivyoshuka akashuhudia mwenyewe, wale malaika wakashuhudia wenyewe jinsi watu walivyoenda kuuzingira, kwa sababu waliona kwamba ushoga na usagaji ni kama fasheni, ni kama ni haki yao ya kibinadamu katika miji ile ya Sodoma na Gomora. Lakini utaangalia adhabu iliyotoka ambayo Mungu aliadhibu ile miji ya Sodoma na Gomora kwa ajili ya uchafu kama huu na machukizo kama haya. Alivyoadhibu, aliadhibu kwa moto kizazi chote, walipona watu wachache tu. Anasema Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyumba yake, akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume, na wasii nitawatolea kwenu, mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu, ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Unaona? Kwa unakuta kabisa hiki kitendo kilikuwa ni chukizo mbele za Mungu. Mungu mpaka anakuja anatoa adhabu ya moto kuangamiza ile miji ya Sodoma na Gomora. Ujue kwamba hiki kitendo kilikuwa ni kiovu mbele za Mungu. Sasa wewe unayetoka ulikotoka unashindwa kutoa tamko la moja kwa moja, unashindwa kutoa tamko na adhabu inayotakiwa kwa watu wanaojihusisha na ushoga na usagaji. Unaanza kujingatangata, kumung'unya maneno. Manake wewe umetumwa kutoka huko nje, umetumwa na moja ya ajenda ambazo umetumwa ni pamoja na hiyo kuja kuwasapoti au kuja kusapoti huu mswada, kuja kuingiza na kuushinikiza huu mswada wa ushoga na usagaji. Wewe unataka usapoti ushoga na usagaji ziwe ni haki za kibinadamu katika nchi hii. Unaposema nitakupinga wewe unayetaka kumuua shoga, manake wewe unataka mashoga watapakae, unataka ushoga iwe ni haki ya kibinadamu. Ninakuonya GODBLESS LEMA, ninakuonya, vipande 30 vya fedha vitakuponza, vitakuponza hivyo vipande 30 vya fedha. Ukitaka kusimama na Biblia, simama na Biblia. Ukitaka kwenda kinyume au kuipinga Biblia, ipinge Biblia peupe, usio na mungunya mungunya maneno, usio unatuletea tu porojo porojo tu kwenye mitandao. Hapana, hapana. Ngoja nisome kitabu cha mwisho kisha nihitimishe. Tusome katika kitabu cha Warumi, Warumi sura ya kwanza kuanzia mstari wa 25. Warumi sura ya kwanza kuanzia mstari wa 25. Warumi sura ya kwanza, amini, tuanzie mstari wa 24. Anasema, kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kuiabudu na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina. Umeona hapa anasema kwamba kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu, wafuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao, wakavunjiana heshima miili yao. Manake viungo unavyovitumia kinyume na kilivyoumbwa, manake ni kuvunjiana heshima. Ushoga na usagaji ni kuvunjiana heshima. Mungu akawaacha, lakini Mungu adhabu anayokuja kuitoa ni adhabu ipi?
Anasema kwamba mstari wa 26 anasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu wa kila namna, wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na usuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukiza Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao. Umeona huu mstari wa 32? Anasema kwamba ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti. Manake wanaotenda ushoga na usagaji anastahili kuuawa, anastahili mauti, anastahili kuishi. Na Biblia inasema kwamba wayatendayo hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao hayo. Wewe GODBLESS LEMA unaosema kwamba mimi nitakupinga unayetaka kumuua shoga, manake unakubaliana na mtu anayefanya ushoga kama huo. Unasema unaamini Biblia wewe? Unaamini Biblia wewe? Au ni unafiki tu, umekuja tu kuja kutuzuga tu, umekuja tu kuja kutufanya kama sisi wote ni watoto wadogo. Wewe ongea nyoka moja kwa moja. Ukitaka kusimama upande wa miungu yako wazungu, simama huko, kwa sababu hizi ndoa za jinsia moja hizi, huu sio utamaduni wa Kiafrika, huu sio utamaduni wetu. Ni wazungu na propaganda za kizungu wanazokuja nazo, wanazozileta kutoka huko. Wewe sema tu umepewa vipande 30 vya fedha, ndivyo vinavyokufanya utetee uovu huu. Unajua kabisa kwamba adhabu ya mtu anayefanya ushoga na usagaji ni kufa, inatakiwa uawe. Unajua hilo, lakini unajaribu kupindisha pindisha kwa sababu kuna vipande 30 umepewa. Wamekufunika miungu yenu, miungu yako wamekufunika, miungu yako wako nyuma yako, na ndio maana wamekutuma ili uje uanze kutetea uovu kama huu. Mimi niseme tu kwamba niwaambie wote mlio na akili kama ya GODBLESS LEMA, wote mnao sapoti ushoga na usagaji, niwaambie tu ushoga na usagaji sio haki za kibinadamu. Mtu anayefanya mambo kama hayo, adhabu yake anastahili kuuawa. Hata sheria zenu zimesema inatakiwa afungwe kifungo cha maisha. Kwa nini mnashindwa kuangalia hayo? Wewe unayeamini Biblia, amini Biblia kweli kweli. Hicho ni kitendo kibaya, kinatakiwa kikemewe, hakifai katika jamii. Ushoga na usagaji haufai katika jamii, inatakiwa ukemewe peupe. Mtu asimame aongee kwamba watu wanaofanya kama hayo inatakiwa waadhibiwe. Wewe ni nani unayesema kwamba nitakupinga? Unayetaka kumuua shoga nitakupinga? Manake na wewe ni shoga, unakubaliana na huo ushoga na unaona ni kitu cha kawaida, ni haki za kibinadamu. Nataka nikwambie, tutaongea mpaka dunia itajua ushoga na usagaji sio haki za kibinadamu, ni ushetani. Hizo ni propaganda za wazungu. Tunajua wazungu kusudi lao ni kutaka kuangamiza Waafrika wote. Wametuweka Waafrika kwenye fungu la watu ambao sio binadamu, hawana sifa za kuwa binadamu, wanatakiwa kuuawa. Kwa wanatumia mbinu zote, ushoga na usagaji, mara korona, wanaleta vitu vyote hivyo ili kuweza kutuangamiza sisi. Wametuweka sisi ni wadudu waharibifu, Wametuweka sisi ni viumbe ambao hatutakiwi kuishi katika dunia hii. Hilo tunalijua, tunajua kusudi ovu la wazungu. Na nataka nikwambie GODBLESS LEMA na wote mwenye akili kama ya huyo, wote mlio na akili kama ya GODBLESS LEMA, nataka nikwambie msizani kwamba mtakuwa salama. Ni kweli tunaweza tukatangulia kuuawa sisi. Ni kweli sisi tunaweza tukawa wa kwanza kuuawa kwa sababu ya kupinga kusudi ovu la wazungu, kwa sababu ya kupinga kusudi la kishetani ambalo limeletwa na wazungu. Mnaweza mkawasapoti na mkawasaidia wazungu kufanya kazi vizuri na kufanikisha malengo yao, lakini nataka niwaambie nyie hamtakuwa salama, hamtakuwa salama. Hakuna uovu utakaoutenda ambao hautakurudia. Hakuna uovu utakaoutenda ambao hautakurudia. Hilo utambue na ujue, mtambue na mjue hilo. Wewe unataka kusapoti ushoga na usagaji kuwa ni haki za kibinadamu? Unataka kukipeleka kizazi wapi hiki? Unataka utupeleke wapi wa Tanzania? Tanzania ni jicho la Mungu. Tanzania wapo watu wa Mungu. Kibao kinaweza kikageuka wakati wowote. Kibao kinaweza kikageuka wakati wowote na kikasomwa vinginevyo. Nataka niwaambie, ni moja ya watu ambao mtaingia kwenye adhabu kubwa sana. Mungu anawatazama na analiangalia hili. Ni moja ya watu ambao mtaingia kwenye adhabu kubwa sana mnaosapoti ushoga na usagaji.